Yes, habari za mchana mpenzi mtazamaji popote pale ulipo, karibu katika matangazo haya hapa ya mchana moja kwa moja kutoka katika tovuti ya DW Swahili Jumapili ya leo tarehe 28 mwezi huu hapa wa 4 mwaka wa 2024. Mpenzi mtazamaji, mchana huu hapa leo utasikia kule nchini Iraki kwamba nchi hiyo kuwafunga miaka 15 wanaoshiriki mapenzi ya jinsia moja. Saudi Arabia pia nakwambia imeonya juu ya vita vya Gaza kudhoofisha uchumi. Taarifa hiyo tunayo hapa na tutasikia pia Papa Francis afanya ziara ya siku moja mjini Venice. Mpenzi mtazamaji, Kenya, Tanzania pamoja na Burundi zimekumbwa na mafuriko mabaya. Taarifa hiyo utaisikia hapa hapa mpenzi mtazamaji. Cha kufanya wewe ni kuambatana na mimi mwanzo mpaka mwisho uweze kusikiliza yote ambayo nimekuandalia mchana huu hapa wa leo. Na tuanzie uchambuzi wetu kule nchini Israeli ambapo tunaambiwa kwamba Hamas imechapisha video inaonyesha uthibitisho wa kwanza wa uhai wa mateka wengine wawili wanaoshikiliwa huko Gaza. Katika picha zisizo na tarehe zimerekodiwa kwa kulazimishwa, Omri Miran anasema ameshikiliwa kwa siku 202 na Keith Sigei anataja likizo ya Pasaka ya wiki hii akionyesha vipande hivyo vya video vilivyorekodiwa hivi karibuni. Wote wawili walikamatwa wakati Hamas ilipoanzisha mashambulizi yake tarehe 7 Oktoba. Wakijibu kuhusu video hiyo, familia zao zimesema zitaendelea kupigania kurudi kwa wanaume hao. Pia walitaka serikali ya Israeli kupata mkataba mpya wa kuachilia mateka hao. Bwana Sigei, raia wa Marekani, alitekwa nyara akiwa na mkewe Aviva, ingawa aliachiliwa mnamo Novemba wakati wa mapatano mafupi. Katika taarifa ya video, mke wa Keith Aviva alisema, "Keith, nakupenda, tutapigana hadi utakaporudi." Mapema mwezi huu waliambia shirika la DW jinsi wenzi hao wakati fulani walivyoachwa kwenye handaki na watekaji hao walipokuwa wakihamishwa kutoka sehemu moja hadi nyingine. Wakati wa mahojiano alisema hakujua kama Keith bado alikuwa yuko hai. Wakati hayo yanaendelea huko nchini Gaza, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa Saudi Arabia wameionya juu ya vita ya Gaza kudhoofisha uchumi. Wanasema Saudi Arabia imehimiza juu ya utulivu wa kikanda na kuonya juu athari za vita zinavyoendelea katika ukanda wa Gaza, jinsi vinavyodumaza uchumi wa dunia. Saudi Arabia imehimiza juu ya utulivu wa kikanda na kuonya juu ya athari za vita zinavyoendelea katika ukanda wa Gaza, jinsi zinavyodumiza uchumi wa dunia, wakati mkutano wa kilele wa jukwaa la kimataifa la uchumi wa dunia WEF ukifunguliwa mjini Riyadh. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken, kiongozi wa Palestina na maafisa wengine wa ngazi za juu kutoka nchi tofauti wanaojaribu kutafuta makubaliano ya usitishaji mapigano baina ya Israeli pamoja na kundi la Hamas ni miongoni mwa washirika wa mkutano huo. Waziri wa fedha wa Saudi Arabia Mohamed Jadal amesema katika mojawapo ya mijadala ya kwanza ya mkutano wa kilele wa siku mbili kuwa vita vya Gaza, mgogoro wa Ukraini pamoja na mengineyo vimetoa shinikizo kubwa katika uchumi wa dunia. Rais wa jukwaa la kimataifa la uchumi duniani WEF Boris Efres ameelezea waandishi wa habari siku ya Jumamosi kwamba kumekuwa na msukumo mpya katika mazungumzo ya kuachia mateka ambao bado wanashikiliwa na Hamas na uwezekano pia wa kutatua mzozo huo wa Gaza. Mpenzi mtazamaji, twende tukaangalia taarifa nyingine. Twende moja kwa moja mpaka nchini Iraki ambapo tunaambiwa nchi hiyo kuwafunga miaka 15 wanaoshiriki mapenzi ya jinsia moja. Bunge la Iraki limepitisha mswada unaopiga marufuku mahusiano ya watu wa jinsia moja na adhabu ya kifungo cha hadi miaka 15 jela. Bunge la Iraki limepitisha mswada unaopiga marufuku mahusiano ya watu wa jinsia moja na adhabu ya kifungo cha hadi miaka 15 jela. Hatua hiyo imelaaniwa na mashirika ya haki za kibinadamu yanayosema ni mashambulizi dhidi ya haki za kibinadamu. Chini ya mswada huo uliofanyika marekebisho sheria ya kupinga biashara ya kujiuza ya mwaka 1988, watu waliobadili jinsia anakuambia watafungwa miaka 3 jela. Mswada uliopita ulikuwa umependekeza adhabu ya kifo kwa watu wanaoshiriki mapenzi ya jinsia moja. Mswada huo unataja kuwa ni mabadiliko ya jinsia ya kibiolojia kulingana na tamaa za watu binafsi, ni uhalifu na kuadhibu watu waliobadili jinsia na madaktari ambao hufanya upasuaji huo. Anasema mapenzi ya jinsia moja ni mwiko katika jamii za kifahidhina ya Iraki, lakini anakuambia hapakuwa na sheria ambayo ilitoa adhabu ya wazi dhidi ya watu wanaoshiriki vitendo hivyo.
Mpenzi mtazamaji, unafuatilia matangazo haya hapa ya mchana moja kwa moja kutoka katika tovuti ya DW Swahili, na matangazo haya unapata moja kwa moja kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Na sasa twende tukaangalie ziara ya Papa Francis. Wanasema Papa Francis amefanya ziara ya siku moja mjini Venice. Kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis anatembelea Venice ikiwa ni ziara yake ya kwanza nje ya Roma ndani ya kipindi cha miezi 7, katikati mwa wasiwasi kuhusu afya ya kiongozi huyo aliye na umri wa miaka 87. Kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis anatembelea Venice ikiwa ni ziara yake ya kwanza nje ya Roma ndani ya kipindi cha miezi 7, katikati ya wasiwasi kuhusu afya yake. Papa Francis amefanya ziara nyingi duniani katika kipindi cha miaka 11 ya uongozi wake, lakini hajasafiri tangu alipozuru mji wa Ufaransa na Sameli mnamo mwezi Septemba. Francis ambaye anatumia kiti cha magurudumu amepata matatizo ya kiafya katika miaka hivi karibuni kutokana na maumivu ya goti hadi upasuaji na hemi pamoja na utumbo. Kiongozi huyu alilazimika kusitisha ziara yake ya Dubai mwezi Disemba baada ya kuugua, ambako alitarajiwa kuhutubia hadhara ya Umoja wa Mataifa kuhusu mabadiliko ya tabia nchi. Akiwa mjini Venice, Papa Francis atalitembelea gereza la wanawake katika kisiwa hicho. Mpenzi mtazamaji, moja kwa moja twende tukaangalie taarifa hii moja kwa moja kutoka nchini Tanzania, ambapo tunakutana na taarifa hii ambapo tunaambiwa Kenya pamoja na Tanzania na Burundi zimekumbwa na mafuriko mabaya zaidi. Mvua za masika zinazoendelea kunyesha katika nchi za kanda ya Afrika Mashariki anakwambia zimesababisha vifo vya adha kubwa, huku Kenya ikitahadharisha mvua kubwa zaidi zitaendelea kunyesha ndani ya saa 24 zijazo. Watu 76 wamepoteza maisha nchini Kenya kutokana na mafuriko yaliyosababishwa na mvua kubwa za masika zilizoanza kunyesha tangu mwezi Machi. Serikali nchini humo imetoa tahadhari kwa wananchi kujiandaa kwa mvua kubwa zaidi. Msemaji wa serikali ya Kenya Isaac Mwaura amesema barabara pamoja na vitongoji vimefurika maji na zaidi ya watu 13,000 wamehama makazi yao katika jumla ya kaya 24,000. Ameongeza kuwa mji mkuu wa Nairobi ndio umeathirika zaidi, huku idadi ya watu 32 wakifariki na zaidi ya 16,000 kuyahama makazi. Akiwatoa maelezo hayo siku ya jana kuhusu hali iliyo, amesema watu wengine 6 walipoteza maisha ndani ya kipindi cha saa 12, hivyo kuifanya idadi jumla ya waliokufa hadi siku ya Jumamosi kufikia 76, huku wengine 29 wakijeruhiwa na 19 wakiwa bado hawajulikani walipo. Mabwawa yote matano yanayojumuisha maeneo ya mradi wa uzalishaji umeme wa Seven Forks kwenye eneo la mto Tana imefurika kabisa. Serikali inasema huenda maji pamoja na mabwawa hayo yakafurika zaidi ndani ya kipindi cha saa 24. Kwa hivyo wakazi wa maeneo hayo wanaopakana na mabwawa hayo wameshauriwa kwenda kwenye maeneo ya nyanda za juu. Mvua za masika zimesababisha adha kubwa pia katika nchi ya jirani ya Tanzania ambako takribani watu 155 wameshapoteza maisha kufuatia mafuriko pamoja na maporomoko ya udongo. Mkazi mmoja wa mtaa unaitwa Jangwani ulioko katika jiji la Dar es Salaam aliyejitambulisha kwa jina la Katibu Kipara ameliambia shirika la DW kwamba hali inatisha sana katika eneo hilo. Mkazi huyo mwenye umri wa miaka 35 amesema watu wengi wameathiriwa na mafuriko akiwemo yeye mwenyewe, na wengi wamepoteza mali zao wakazi katika makazi yao yakiwa yamefurika maji. Nchini Burundi, ambavyo ni moja kati ya nchi maskini kabisa duniani, takribani watu 96,000 wameachwa bila makazi kutokana na mvua za mafuriko zilizoanza miezi kadhaa iliyopita, kwa mujibu wa ripoti za Umoja wa Mataifa. Uganda nako kumeshuhudiwa vimbunga vikali vilivyosababisha mito kufurika na kuvunja kingo, ambapo vifo vya watu wawili vimethibitishwa na watu chungu nzima wakiachwa bila makazi katika maeneo ya vijijini. Zaidi ya watu 300 walipoteza maisha mwaka jana 2023 kufuatia mvua na mafuriko yaliyoshuhudiwa katika nchi za Kenya, Somalia pamoja na Ethiopia, wakati kanda hiyo ya Afrika Mashariki ilipokuwa ikijaribu kujikwamua kutokana na ukame Mbaya kabisa ambao hajawahi kutokea kwa kipindi cha miongo minne na uliosababisha mamilioni ya watu kukosa chakula. Hali ya hewa ya El Nino ni mabadiliko ya kiasili ya kimazingira yanayofungamana na ongezeko la joto duniani linalosababisha katika baadhi ya maeneo ukame pamoja na mvua kubwa kwenye maeneo mengi ya ulimwengu. Shirika la masuala la hali ya hewa la Umoja wa Mataifa mnamo mwezi Machi lilisema kwamba hali ya hewa ya El Nino inayoshuhudiwa sasa ni moja ya zile mbaya kabisa kati ya tano zilizowahi kurekodiwa katika historia. Hayo yakiwa yanaendelea hapa kwetu Afrika Mashariki, mpenzi mtazamaji, mvua kali ambazo zimeleta mafuriko, lakini kule Bangladesh tunaambiwa nchi hiyo imekabiliwa na wimbi la joto kali. Mamlaka nchini Bangladesh zimetoa tahadhari nyingine ya joto kali kwa siku 3 kuanzia leo Jumapili, wakati taifa hilo la kusini mwa Asia likikabiliwa na wimbi la joto kali kuwahi kushuhudiwa ndani ya kipindi cha miaka 75. Wanasema siku ya Ijumaa nchi hiyo imeripoti kiwango cha juu cha nyuzi joto 42.7 katika kipimo cha Celsius katika wilaya ya kusini magharibi mwa Chuadanga. Joto kali limelazimu serikali kufunga shule kwa wiki nzima, huku hospitali zikijiandaa kupokea idadi kubwa ya wagonjwa wanaosumbuliwa na maradhi yatokanayo na joto kali, ikiwamo upungufu wa maji mwilini, uchovu pamoja na matatizo ya kupumua. Wimbi la joto kali limedumu kwa siku 29 kufikia leo Jumapili, ikiwa ni kipindi kirefu tangu mamlaka nchini humo zilipoanza kutunza rekodi za hali ya hewa. Hayo ndio nilikuwa nimekuandalia mchana huu hapa leo, moja kwa moja kutoka katika tovuti ya DW Swahili, na ulikuwa unapata kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Mimi nikutakie mchana mwema.